Hii mechi iwe fundisho kwao
Kwa kipi sasa?
kwamba mechi sasa iwe darasa la mwisho.
Mechi iwe darasa la mwisho.
Kama tunataka ubingwa, mechi iwe darasa. Tusibaki na slogan ya ubaya ubwela bila kufanyia kazi ubaya ubwela ufanya kazi.
Ah, shemeji, kuna
Tulishaongeza. Mechi ilikuwa imeisha. Kwa hiyo jana watu wawili hawa kwamba beki na mwalimu tutafeli. Hata shirikisho tutafeli kwa sababu kama beki tunaenda kuwa na beki ya namna hii.
Inaokatika.
Ligi Yanga naona kama ana darubini ya kuiona
Inaishaje?
inaishaje, kwa sababu na ndio maana anakimbia kwenye
Ndio maana anaweka mtaji huko. Na wakati nimekuja kuonana na mzee Masatu, yani katuuza wengi, alisema iwe jua, iwe mvua, kiudhulumishi, kihalali, Azam azime wachezaji, lazima ashinde. Mzee Masatu, kwanza unilipe hela yangu, jana nimebeti, mmesuruhu. Jana umetupa kodi, mmesuruhu.
Na rekodi ni wapi ilikuwa sahihi?
Ilikuwa sahihi.
Ilikuwa sahihi.
Sasa hii mmesuruhu.
Huu sasa umekuwa ni uzembe wa Simba Sports Club.
Kwa uzembe tena?
Huu ni uzembe, watu wamenyima hela wenyewe kwa uzembe wao.
Kwa nini?
Lakini mimi nilikuwa sahihi. Blaza, hauwezi timu kubwa kama ya Simba unakwenda unaruhusu suruhu dakika umefungwa goli.
Yeah.
Umesawazisha.
Ndio.
Dakika ya 80 na sawa. Unakwenda unaruhusu goli vipi? Sio mimi niko sahihi.
Wewe ulikuwa sahihi lakini timu haijashinda.
Mimi niko sahihi. Ndio timu ndio imekwenda kuangusha, lakini kwenye hesabu zangu, tathmini zangu zilikuwa sahihi.
Sasa jana na nyie ndio mmefeli wapi? Wale vijana wale wamewakamata nyie mwanzo mwisho.
Labda kwanza kikubwa ni washukuru kwanza Azam kwa game plan waliokuja nayo.
Ndio.
Walikuja kwenye ubora mkubwa, lakini nakukumbushe nilichokueleza kwamba Azam inakuwa na maandalizi bora zaidi ikiwa inakutana na Simba.
Ndio. Ina maandalizi bora ikiwa nakutana na Simba.
Ikiwa inakutana na Simba. Hivi jaribu kuweka tu akiba kidogo kwamba mpira huu kama angecheza na Pamba asingeshinda.
Pamba angekufa sita.
Haya, angecheza na Coast kwa mpira huo.
Sasa aweze akatumia plani ile, kwani Pamba na nyie mnalingana?
No, maandalizi tunakwambia, ndio maana sinakwambia kwenye sehemu ya kwenda kupata faida, mbona hana maandalizi hayo? Maandalizi anakuja kufanya kwenye mechi moja tu.
Kwa sababu Simba ni timu nyingine, level nyingine, Pamba timu nyingine, level nyingine.
Azam kwenye ligi huwa anacheza mechi mbili tu.
Anacheza mechi mbili.
Simba mechi ya kwanza ya kwake na mechi ya pili ya Simba. Zilizobaki pale anakuwa timu ya kawaida sana. Sababu Azam ni timu ndogo.
Timu ndogo ndo mmesuluhu nao mbili mbili.
Inatokea kwenye matokeo ya kimpira, unapokuona ukifanya makosa hayo yanatokea. Lakini zungumza kitu kimoja tu kwamba niwasifie Azam, wamejaribu kuleta upinzani ulio sahihi kwenye mechi kati ya Simba na Azam. Wameonyesha upinzani sahihi, wameonyesha ubora wao na wakapata bahati moja. Jana Simba ilikuwa na matatizo makuu mawili.
Shemeji, kwanza usagie kwa hapa. Jana Simba ilikuwa na matatizo makuu mawili.
Tatizo la kwanza Simba iliyokwenda kuiangusha jana ni beki.
Ah, beki nyuma huko.
Beki yote haikuwa nzuri tangu filimbi ya kwanza mpaka tunakwenda kumaliza.
Hamkuwa vizuri eneo la beki.
Hatukuwa vizuri eneo la beki.
Shida ilikuwa nini hapo kwenye eneo la beki?
Tatizo la pili jana sijajua Genius David Fadlu aliamkaje. Hakuwa kwenye ubora wake pia.
Kocha kama kocha.
Mwalimu kama mwalimu hakuwa kwenye ubora wake. Kwa sababu ninavyomfahamu mwalimu, kafungwa goli, kafanya comeback ya kuweza kusawazisha goli na kuongeza.
Akarudisha, akaongeza.
Ninavyomfahamu Genius David Fadlu, ilikuwa mechi ilikuwa imeshafanyaje?
Imekwisha.
Lakini bado aliiacha mechi kwa wazi kwamba kama bado hajapata goli. Yaani timu akaendelea kuifungua kama kwamba hajapata goli na bado dakika bado ziko nyingi. Wakati tayari alikuwa na saa mkononi
Na matokeo yako kwake.
na matokeo yako kwake alishayaona, alitakiwa timu airudishe. Lakini alijaribu kuiacha timu ile icheze kama inatafuta goli kama mwanzo, wakati tayari tulishapata goli, tulishasawazisha, tulishaongeza. Mechi ilikuwa imeisha. Kwa hiyo jana watu wawili hawa kwamba beki na mwalimu hawakuamka vizuri.
Amkuamka vizuri. Sasa mimi nataka tuulizane pale kwenye beki. Yaani beki ilikuwa ina shida gani jana?
Jana beki jana ilikuwa kwa umakini, ilipoteza ubora wake wa umakini. Nashangaa sijui ilikuwaje kwa sababu mipira yote ilikuwa inapigwa ya pasi ndefu.
Mabeki ilikuwa inawavuka.
Yani Azam akipiga mpira mirefu.
Likipigwa mpira mrefu, kuna mpira mmoja ulipigwa kofi na nani na Feitoto. Umekwenda kukosa wamaliziaje. Mpira wa kwanza pia ulivyopigwa kwenda kuzaa goli la kwanza ulikuwa mpira wa aina ile ile. Sio, unanielewa? Goli la kusawazisha umekwenda kupigwa mpira wa aina ile ile. Sema huu umetokea juu, hii ilikuwa inapitia chini. Lakini ukiangalia upigaji ni wa kuvuka zile beki za Simba.
Yaani mpira tu wavuke, watu wanachukua mali.
Uwavuke. Unanielewa? Kwa sababu angalia makini ya Shabalala ya kwenda kuifanya. Shabalala alikuwa mbele, Ford amemwacha nyuma. Ukabaji mimi sijawahi kuona duniani.
Kwamba Shabalala alikuwa mbele, afu hadi kamwacha nyuma.
Alikuwa mbele, Forward kamwacha nyuma.
Kwa hiyo hujawahi kuona ukabaji huu?
Au unamkabaji. Sasa mpira kama unakupita kama ulivyofanya, kilichotokea kitu gani?
Kopa alitakiwa akabeje sasa.
Wewe forward mweke mbele, wewe nyuma.
Haya, awe mbele yako.
A control alafu upate wewe akili ya kuzuia ule mpira. Lakini ukiwa mbele mpira ukipita, yeye safari anaianzisha kwenda kwa golikipa wako. Ndio kilichotokea.
Ila shemeji, wewe matokeo yamekuumiza, uongo? Wewe umeumia sana, nimeona.
Nimeumia sana kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Mechi ilikuwa tayari ilishaisha.
Yaani mmeshaimaliza 2-1 pale.
Mechi ilishaisha 2-1, na mimi nishagonga muhuri, lakini baada ya ile sabu kufanywa na wale watu wa Azam,
Tausi yule.
nikaona, nilijua mwalimu angesimama na kutoa maelekezo. Lakini mwalimu hakusimama kutoa maelekezo, akaamua kuiacha ile mechi jinsi ilivyo. Nilikuwa naangalia mtu mmoja, unajua ni mgeni wangu Hudu Mgeni wangu ametoka Kagera, kutoka Ujiji.
Hudu mgeni wako kumbe. Kutoka Ujiji. Ndio.
Nikamwambia jamaa goli wanarudisha.
We.
Akanambia mbona Simba kashamaliza mechi? Nikamwambia Hudu wewe bado mchanga kwenye kutazama mpira.
Wewe unamwamini Hudu wakati Hudu ni Yanga?
Unanielewa bana? Tuko tunatazama wote, tunakuwa marafiki sisi wagomvi.
Ndio.
Mnakuwa mnashare mazungumzo kwenye kutaka kuangalia. Lakini kabla sijamaliza nikamwambia nini nilichokwambia? Kwa sababu niliona uzembe wa beki tangu mwanzo. Golikipa akisha touch mpira, kashamaliza kazi yake, na kazi ya beki kulinda. Lakini kama nani Kamara kila kitouch mpira watu wanakuja kucheza tena, beki haipo.
Watu wanakuja kucheza tena.
Hata goli la kwanza na goli la pili, Shabalala amefanya mistake, umepigwa mpira, golikipa kautouch ule mpira kwa miguu, lakini umekwenda kumgonga Zidane, naelewa. Lakini hata kama Zidane angekuwa asingeupata, Sopo alikuwepo. Ina maana nyuma walikuwa ni Azam tu, sisi wa kwetu wako juu, yani beki zetu zilikuwa zipo.
Kama mnatafuta goli la tatu hivi.
Kama sisi tunataka, yani ile mechi kwa wastani mimi kwa aina ya mpira tuliocheza imeniumiza, lakini kikubwa
Lakini mimi nafikiri
Azam ameonyesha
wasifie walikuwa bora.
walikuwa bora na jana pia midfield yangu namba 8 ile ilikuwa bora zaidi jana.
Walikuwa sharp. Janchaze Ngoma.
No. Ngoma mipira mingi ya jana sijajua kulikuwa na kitu gani jana.
Kwa nini?
Mipira mingi kila kitoa watu walikuwa na bloko. Na hana kawaida hiyo ya kupiga pasi watu na bloko.
Azam walimsoma.
Kwa hiyo kila kitaka kupiga mpira watu wana bloko.
Wanayo.
Sasa hii pia nayo ilituletea matatizo pia pale yalikuwepo.
Wanatuliza mali tuende.
Lakini niseme kikubwa, niombe uongozi wa klabu ya Simba,
Ndio.
hii mechi iwe fundisho kwao.
Kwa kipi sasa? Iwafundishe nini?
Kuimba ubaya ubwela sio kwamba ndio slogan inaweza kutupa ushindi baada ya kufanya kitu. Mimi nawaomba tu viongozi wa klabu ya Simba na benchi la ufundi na wachezaji kwamba mechi sasa iwe darasa la mwisho.
Mechi iwe darasa
Kama tunataka ubingwa, mechi iwe darasa la kujifunza.
mwisho.
Tumekutana timu iliyo bora, imecheza mpira wa ushindani, mpira wa kimbinu zaidi. Tusipochukulia kama ni darasa bora kwa uongozi wa klabu ya Simba na benchi ya ufundi, tutakwenda kuferi mbele ya safari.
Sasa yani darasa kuna, yani kwa nini iwe darasa yani?
Yani makosa ambayo yaliyofanyika, yani darasa maana yake ni kwamba makosa yaliyofanyika jana yasijirudie tena.
Lakini sidhani kama kuna makosa ambayo mnayafanya kama Azam asingeatumia. Yalikuwa makosa baada ya Azam kuwa ameyatumia.
Na mpira ni makosa, na kwenye mpira siku zote hutaki kufanya makosa, unatakiwa ukirie makosa ya aina hiyo yanavyojitokea, kwa sababu kwanza moja, Simba ameanza kufungwa kwa makosa ya beki.
Ndio.
Hiyo itakuwa kwamba beki ijaribu kujiuliza huu mwanya tulioutoa huu tusirudie, lakini wakaendelea kufanya makosa yale mpaka ndani ya dakika 90 zimefanyaje?
Hapa inakuwaje? Zimekwisha.
Zimemalizika. Ndio nasema uongozi wa klabu ya Simba mimi nauomba, namaanisha nikizungumza namna hiyo, tusibaki na slogan ya ubaya ubwela bila kufanyia kazi ubaya ubwela ufanya kazi.
Ah, shemeji, kuna jambo hapa kama kodi hivi. Kwa inabidi ubaya ubwela muutendee kazi kama jana yani.
Kodi ipo kazi ili upatikane kuwepo ubaya ubwela.
Ubwela.
Tukiendelea kwa namna hii slogan ya ubaya ubwela itakuwa ina thamani.
Sasa hapa watu wanataka wafungule kidogo kodi. Kama unataka ubaya ubwela ufanye kazi. Jana manake mlitokea mchekeche, si ndio? Ah, shemeji sema.
Msikilize basi, mbona usishinda kunielewa shemeji? Ubaya ubwela
Ndio. Hamuutendei kazi.
tukiimba mdomoni tu bila kufanya kazi tunakwenda kufeli.
Bila kufanyia kazi.
Kwa sababu gani? Jana nimeangalia mambo ya kiufundi mengi sana. Ndio maana nikizungumza wale G7 uongozi wa klabu wao wananielewa, itakuwa kaya.
Watakuelewa. Zungumza sasa.
Kuna mahala tumekosea, kwa sababu haiwezekani mwalimu asione mechi na saa akiwa nayo mkononi.
Mmekosea. Ah, unamaanisha kwamba kuna namna
Yaani yeye saa hakujua mwalimu kama ana saa mkononi.
Azam alimchekecha mwalimu. Azam hana hata mambo hayo.
Mimi nisikilize Chagamba nilichokueleza mimi. Ni mimi namaanisha kwamba wale G7 uongozi wa klabu ya Simba au bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba na benchi ya ufundi, ili liwe darasa lao la mwisho. Kama kweli tunataka kupata mafanikio, ili liwe darasa la mwisho. Makosa yaliyofanyika jana inatakiwa wakae yasijirudie.
Yasijirudie.
Yaani ndio mimi ninachomaanisha. Wao wanajua, kwa sababu ni watu wa mpira wanajua nini namaanisha kwamba makosa haya yasijirudie.
Sasa shemeji, baada ya kuwasifia Azam kugundua makosa yenu kwanza.
Na ndio nasema amekuwa mwalimu mzuri Azam kwetu.
Ah, mwalimu, yani Azam kawafundisha.
Katufundisha jambo, lazima sisi tukakae chini sasa tufanyie kazi kwamba makosa haya yakianza kujitokeza kwa namna hii tutafeli. Hata shirikisho tutafeli, kwa sababu kama beki tunaenda kuwa na beki ya namna hii
Inaokatika hii.
ambayo umakini inapoteza ndani ya dakika 90 nzima, tutakuwa na shida.
Kwa hiyo ulivyoangalia mechi shemeji, ni kama Azam wangeshinda goli nyingi tu, sema hakuwa asili.
Ni kwamba ile push ni ya Simba ndio iliyosaidia Azam wasije.
Kwamba wasije sana.
Kwanza Simba imekuwa na staili moja ambayo ya kukaa na mpira muda wote. Yaani kukaa na muda wote. Simba analazimisha kwenda kuleta kwamba lazima akae na mpira kwenye 18 yako au kwenye 30 yako. Sasa unapokuta timu ambayo wakati mwingine yenyewe ni bora, ina mwalimu ambaye ni bora, inakuwa na madhara kama jana. Kwa hiyo mwalimu aja awe na heshima kuziheshimu baadhi ya vilabu kwamba mimi nishapata matokeo, nikae.
Nikae
Mimi mwalimu wangu bora duniani ni Mourinho. Jose Mourinho ni mwalimu bora sana kwangu, sababu akipata kitu alichokihitaji biashara yake imeshamalizikia pale.
mwalimu wako. Sasa shemeji, kabla hata sijakwambia kitu cha mwisho, kwanza Yanga wamenituma nikwambie kwamba wamefurahi jana.
Ni lazima furahi kwa sababu kwa ushindani wa ligi ulivyo na hili naanza kuona kama Yanga kuna kitu anakitafuta. Yanga kuna kitu amekiona kwenye ligi hii.
Ndio.
Na ndio nasema mechi hii watu wa Simba inatakiwa iwe darasa kwao kubwa.
Mimi naweza
Kwa sababu gani? Ngoja nikwambie Chagamba. Tusi tunaangalia malengo ya timu moja ya kwako tu uliyokuwa nayo. Angalia na malengo ya timu ambazo unashindana nazo.
Kama ipi sasa mnatakiwa muiangalie nyinyi.
Nilikueleza Azam kwamba Azam huwa hakubali kufungwa na Simba.
Ndio.
Leo nataka nikupe jambo kwamba ligi Yanga naona kama ana darubini ya kuiona
Inaishaje?
inaishaje, kwa sababu na ndio maana anakimbia kwenye magoli huko, alishaona huku ni kugumu, kunaweza kwenda kulevel kwenye nini, kwenye pointi.
Ndio maana anaweka mtaji huko. Sasa je, leo ndio umeshtuka wewe sasa.
Yaani hiyo naanza kumuona Yanga kwamba kuna kitu anachokitengeneza, kwamba anaona kwenye pointi kuna ugumu sana kwenda kumwacha mtu pointi 2, 3, 4, unaonekana kuna ugumu.
Yaani Yanga ameona mbali. Itakuwa ngumu.
Lakini hebu ngoja niweke kwanza sehemu ya kuegemea nitakapokwenda kufika mwisho wa safari.
Mtaji wa magoli.
Naanza kuona kuna kitu.
Sema sasa ulichelewa kuona hapa.
Hata tafiti waga zinapishana.
Na majibu yanachelewa
Na majibu yanachelewa kufanyaje?
kuja.
Yanachelewa kuja. Lakini kikubwa mimi niwaombe sana viongozi wangu wa klabu ya Simba
Ndio
wakae chini, niombe benchi la ufundi lirejee kwenye ubora wake. Lirejee kwa sababu mechi inayofuata
kwenye ubora wake na Coast
na Coast, na nasikia kuna hatihati kati ya Tanga ama Arusha, kwa sababu mara mmoja jana kanaambia uwanja wa Tanga umemalizika na uenda hagairi wakaipeleka pale, kwa sababu sheria za kubadili si zipo.
au Arusha. Kaipeleka pale. Kafungulia uwanja.
Kama wewe unaweza kubadili na timu ndogo zinaruhusiwa, na wao wanaruhusiwa.
Kutoka KMC ukaenda nani? Sasa
Hii inanipa wakati mgumu. Nikienda Tanga mechi itakuwa ngumu sana.
Kule ndo kuna ubora wenyewe.
Tanga itakuwa ngumu. Bora hii mechi iache twende Arusha.
Nasikia mkivuka reli tu ile wa suluhu hiyo.
Na imudu na mudu Tanga nimecheza mechi nyingi, lakini kwa ushindani wa ligi hii
Shaanza kuwa mwoga shemeji.
sasa uangalie, na siku zote ukiwa mwoga ndio unakuwa na kiti mama. Kwa sababu unakuwa na kiti mama.
Ukiwa mwoga Ndio
Sababu hata unyasi ukigusa unajua nyoka huyo.
unaruka kwanza.
Unaangaa kumbe unyasi kwa nyoka basi. Ndio maisha yanavyotakiwa. Kwa hiyo usipokikosa tahadhari basi unajikuta unaingia kwenye matatizo. Lakini nimwombe sana Fei.
Afei kafanya nini tena kijana wenu huyu?
Nimwombe sana Fei. Nimwombe sana Fei. Sasa ni mwisho wako kucheza Azam. Kama na akili timamu anataka kuonyesha ubora wake alioonyesha jana, hauwezi ukapatikana ubora zaidi ya pale ndani ya Azam.
Sasa ndio nasikia kwamba wanataka wamrudishe nani Jangwani.
Ni hiari yake, lakini inamwasa tu. Lakini kama anataka kuwa bora, kuwa kweli ni mchezaji bora wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye klasi anayokwenda nayo, atakuwa atoke Azam. Azam haiwezi kumsaidia chochote.
Kwa nini simsaidie?
Haiwezi.
Kwa nini?
Anacheza mechi moja tu. Aisubirie Simba mpaka ligi nyingine ishe, hawezi kuonekana kwingine. Fei atakuwa achekeche kichwa chake kwamba ni timu gani inamfaa sasa kwenda kumtangaza katika Afrika kama ni mchezaji mkubwa.
Sasa mzee Masatu, Zaka Zakazi jana alikusikiliza na leo hii anakusikiliza, mpelekee ujumbe. Sio ulimwambia unamfunga kwa namna yoyote. Mpelekee ujumbe sasa.
Zaka Zakazi kwa game plan aliyokuja nayo mwalimu wake imemfanya aonekane shujaa ya kuweza kuzungumza na mimi jambo lote analotaka.
Lakini sio kwa upole hivyo, zungumza huko na
Hapana. Ndio namueleza hivi. Kwa approach aliingia nayo mwalimu wake ndio imemsababisha Zaka Zakazi atoke hadharani kwa kifua mbele. Au ndio mpira ulivyo. Ndio mpira ulivyo shemeji.
shemeji leo umekuwa mnyonge.
Hapana, ligi ni ngumu na jana kilichokusababisha kwa mnyonge ile mechi mimi niko shaimaliza. Yaani mimi kilichoniumiza nishaimaliza.
Ndio kilichokuumiza.
Kambale ukishamchukua mshika kwenye mashavu, ukimfika kwenye mwili lazima apuruchuka aingie kwenye nini?
Lazima kuteleze tu.
Lazima ateleze aingie kwenye maji. Ukimkamata Kambale mshika kwenye mashavu kwamba wewe ndio utoki ndio unakufia hapa. Mechi ilikuwa ishaisha.
Wenyewe mmemshika Azam kwenye mwili. Kambale mmemshika kwenye mwili.
Kambale mshika kwenye mwili kapuruchuka aingia kwenye maji. Lakini mechi ni ngumu, ligi ngumu, imani bado ipo.
Kwa jana
Kama nilivyosema, lolote kwa pointi moja sio yote.
ya ubingwa
Bado ile ile pointi moja. Ila sasa tunazungumza pointi moja, lakini mtu analinga mtu aliyeshika kitu chake. Leo mimi nikisema Miaje ananiambia Masatu kesho nakupa laki. Anagairi. Si ndio? Anafanyaje?
Anagairi.
Anagairi. Kwa hiyo anabaki maneno, lakini kwa kuwa yeye anayo kaishika, ana faida. Kwa hiyo unaweza kusema bado pointi moja, lakini pointi moja bado kuna gepu.
Ikapotea vile vile.
Unafanyaje hapa katikati?
Yaani nyie ndo ammo. Au bado
Bado. Nitakwambia. Acha mechi ya tarehe 8 ipite, alafu mimi nitakwambia.
Ikishapita tarehe 8.
Ikipita tarehe 8 nitakwambia.
Ai bwana, tarehe 8 ifike maana tumeizungumza.
Kwa tarehe 8 ifike. Ikiwa ina sare. Kwa sababu dalia yangu kunifunga sioni. Sioni.
Kwa hiyo ulivyocheza jana na Azam, Pacome kwenye ule ukuta wa jana.
Yanga sikafungwa na Azam.
Sawa, Pacome kwenye ule ukuta wa jana.
Ufanyaje?
Max kwenye ukuta wa jana.
Kacheza na Azam wote wapo. Kwani hakuwepo?
Sasa mbona mnaanza kumpa kazi Azam tena?
Mechi ya kwanza Yanga anafungwa si walikuwepo na Azam? Kwa hiyo mimi nimekuwa bora zaidi kwa Azam kuliko Yanga kwa sababu nimechukua pointi 4.
Naye sasa anakuja kumpiga.
Kufanyaje?
Anampiga Azam.
Ndio tunavyozungumza ni maneno kwanza, si mpaka wacheze. Hao ni maneno kwanza mpaka wacheze. Lakini niseme tu kwamba niwapongeze sana Azam, wameonyesha uhalisia wa ligi ya Tanzania. Lakini pia niwaombe Azam, timu kubwa inapimwa kwa makombe. Timu kubwa haipimwi kwa sababu ya kutoa suluhu na Simba. Azam wanatakiwa wajitambue na kuona kwamba timu ili iwe kubwa lazima ibebe nini?
Makombe.
Makombe. Lakini timu kubwa haiwezi kwa sababu ya kusuluhu na Simba. Na Azam kwa uwekezaji walioufanya si kwa ajili ya kusuluhu na Simba, wanashangilia kama wao wamekuwa mabingwa. Huu ni upuuzi tu Azam wanafanya. Huu ni ukweli, lazima niwaambie.
Kwamba wanafanya upuuzi.
Huu ni upuuzi, lazima niwaambie Azam kwamba kama ni kweli wanataka kuwa wawekezaji bora kwenye mpira wa miguu
Makombe.
na kuwaaminisha watu, ni makombe. Na makombe ndio yanasababisha kupata mashabiki. Lakini suluhu ya Simba haiwezi kusababisha kupata mashabiki, na wala Azam hawezi kuwa mkubwa kwa kucheza mechi moja tu kwenye ligi ya kwamba ya kwao na Simba na ya kurudiana na Simba. Hawezi kuwa wakubwa. Watabaki kwenye level za kina Coast, watabaki kwenye level za kuwa Ken Gold, watabaki kwenye level za kina Pamba.
Basi.
Basi wana tofauti gani? Kwa mfano leo ukataka atoke hadharani Azam aeleze ana nini cha kueleza ndani ya nchi yetu.
Ubingwa mara moja.
Na Pamba akachukua mara moja.
Kwa mfanano.
Mtibwa akachukua mara moja, wanafanana ndio lika lao.
Wafanani. Mimi nimemaliza washemeji.
Bado shemeji, tuko pamoja, lakini mimi kwa kweli na maumivu
Na sisi umetuangusha tunao beti.
sana. Lakini Simba ndo kawaangusha watu. Tayari watu walishaanza kushangilia Simba dakika ya 80, Simba unaongoza dakika ya 85 unaongoza, inakuwaje?
Bwana mimi nimemaliza na mzee Masatu jana katuongopea, tumeliwa hela leo. Tukusikilize na inaokuja au tuache kwanza kukusikiliza?
Bado si bado siku tutaongea.
Bado tuendelea.
Tutaongea mimi na wewe.
Haya bwana, mimi nimemaliza na bwana shemeji yangu bwana hapa. Tumemaliza, ila alichokizungumza ndio hivyo, mechi imemuuma, alishaimaliza, alafu watu wamemgeuka tena. Shukrani sana kwa kutufuatilia.